Wema.
Kwema, tunashukuru Mwenyezi Mungu tuko salama kabisa.
King Shaba mmeshusha chuma kutoka Mali. Magoli 17, assist 4.
Ibrahim Doumbia anaenda kujazia sehemu ya Selemani Mwalimu na Baraka Mwangosi. Na Ibrahim Doumbia wanakuwa watatu. Kwa hiyo nadhani si sajili yetu tunaofanya ni kujazia zile sehemu ambazo zilishakuwa zina watu bora. Msimu ulomalizika namba 9 yetu Selemani Mwalimu amemaliza na goli 9. Kwa hiyo anakuja na Ibrahim Doumbia kwenye ligi ya Mali kafunga goli 17, assist 5. Anaenda kutia nguvu pale alipokuwa Selemani Mwalimu.
Kuna baadhi ya watu wanasema, wadau wa soka, kuwa Ibrahim Doumbia kwa namna ambavyo alivyotoka Mali na anakuja kwenye ligi ya Tanzania tena kwa Simba Sport Club ambao wana pressure kubwa ya msimu na kufanya vizuri, pengine sio chaguo sahihi sana kutokana na namna ligi ya Mali ambayo imekuwa sio bora ukilinganisha na ligi yetu ya Tanzania.
Timu yetu haisajili kwa sababu ya wachambuzi. Inasajili kutokana na matakwa ya benchi la ufundi ikiongozwa na mwalimu Steve Barker. Sasa kama mchambuzi kasema, sisi hatumkatazi. Acha aseme kwa sababu na ndo maslahi yake. Sababu hata hao wachambuzi ndo walisema Anicet Oura kakaa nje miezi 5 sui 4, kwa hiyo hataweza kufanya chochote. Leo anaimbwa na hao wachambuzi. Kwa hiyo si hao wachambuzi wala hawatusumbui. Acha waseme, sisi tuwaambie hivi, wachezaji tuliwasajili wote wabovu.
Wote
Wote wabovu. Lakini pichi na ndo itazungumza kuanzia tarehe 12 na kwenye Kagame, pichi na ndo itazungumza.
Pichi itaongea.
Kwa sababu wewe mchambuzi wewe kwani umesomea, kuna mchambuzi amesomea ukocha?
Sina shaka.
Sisi tuna mwalimu Steve Barker akasomea ukocha. Tuna mwalimu Suleiman Matola pale yupo kwenye benchi. Lakini tuna benchi la ufundi lililokamilika. Kwa hiyo wale wanapendekeza watu wanakuja kuwasaidia. Mchezaji kuja akafanyikiwa wakafeli. Sio Simba peke yake. Hata Ulaya tunaona wachezaji wanafanya vizuri walipotokea wanakuja wanafeli. Labda mimi niwape mfano. Shevchenko alitokea sehemu ana magoli mengi, alienda Chelsea kufeli. Na alikuwa mfungaji tishio, uongo. Waache hivyo vitu. Sisi tunaangalia mchezaji kwenye picha atatufanyia nini. Ligi haijaanza unaambiwa mchezaji mbovu. We, kwani mke wake yule mchezaji?
Watu wanamfuatilia kule alipokuwa.
Kamaliza ligi ana assist 5 goli 17. Haya mbovu.
Wanasema ligi
Doumbia namba 9, namba 9 maana yake ni sikufunga. Kafunga goli 17 assist 5, mbovu.
Wanasema ligi aliyokuwepo na huku ni vitu viwili tofauti.
Ligi ndiyo mbovu na yule mchezaji mbovu na wachezaji wetu wote wabovu tumekubali. Yaani sisi tufanye hivi, wapambe wachezaji wao, watengeneze mazingira ya wachezaji wao. Sisi wachezaji wetu ndo wale, ila pichi na ndio itaenda kuzungumza. Baadaye wanaenda kuwafuata waamuzi, wanaenda kumaliza mechi. Si hao wachezaji wanaweza. Kwani Gomez walikuwa msalau? Selemani Mwalimu alikuwa msalau? Leo wanazunguka timu kubwa zote hizi zinazosema kubwa, si Azam, Yanga amezunguka, wameenda Wydad, wanamtaka mwalimu. Na walisema mbovu.
Kumbe wamepita mlango.
Leo wameenda, si unaona Wydad wana tamaa. Wanafikiri walompandisha thamani yule mwalimu nani, si wao? Wamezunguka na walisema mbovu. Na kamaliza na goli 9. Sasa kwa hiyo wale wacha waseme. Sisi hatukatai maneno yao. Mwalimu alichopendekeza sisi ndio tutakiona kwenye pitch.
Na safu ya ushambuliaji ya Simba Sport Club inaenda kuwa hatari sasa. Goli 17, goli 9 kwenye msimu uliotamatika kwa Suleiman Mwalimu.
Klabu ambayo inatengeneza nafasi nyingi za magoli, klabu ya Simba. Mfungaji alikuwa Gomez, Selemani Mwalimu. Alikuwa anaibia kidogo na Mpanzu. Time anaingia namba 9 anatoka. Leo tumepata namba 9 asilia. Wasubiri ligi ianze. Wasubiri ligi ianze.
Wasubiri.
Wasubiri ligi ianze, wasikatekate vitunguu wala taarabu. Wasubiri ligi ianze. Ligi ikianza pichi nyasi itazungumza.
Na nyinyi mashabiki wa Simba hamna shaka yoyote.
Hatuna wasiwasi kwa sababu mwalimu ndio kapendekeza Ibrahim Doumbia. Dunia nzima kuna vilabu vingapi mwalimu kampendekezea Doumbia? Kuna wachezaji, kuna namba 9 ngapi? Kwa nini kapendekeza Doumbia? Ibrahim Doumbia mtoto mdogo miaka 22.
Ibrahim Doumbia Anapiga?
Anapiga heda hatari. Wasubiri heda.
Ndio yale.
Anazichungulia tu golikipa wenyewe Diala mfupi kama mbuzi anakojoa. Subiri heda za Doumbia.
Ndio yale ya kina Diala.
Wasubiri Doumbia tumuone. Wasubiri Doumbia.
Mnamsubiria Doumbia.
Doumbia tayari kashatambulishwa leo katika wachezaji wa kigeni. Doumbia, wachezaji wazawa watatu, wanne Doumbia mgeni. Kwa hiyo sajili yetu ya kigeni ni wapongeze viongozi wetu. Wamesajili sio kwa sababu hatuna. Wamesajili kujazia nafasi. Uzuri wa timu ya Simba, kikosi chetu tulichomaliza ligi na kikosi ambacho kila mtu kalizika nacho, wachezaji wote wamebaki.
Waliomaliza ligi yote.
Hiyo thamani ya klabu kwamba wachezaji wameweza kuwazuia wachezaji wao wote waliomaliza ligi. Ndio maana nimekwambia namba 9 kuna watu wa asilia wawili. Mwangosi na Suleiman Mwalimu. Leo kaongezwa na Doumbia.
Kwa hiyo sio kama tulikuwa hatuna mtu ile nafasi. Tuna mtu ila tumejazia. Sasa aliyekuja sasa huyo ndo tusubiri kwenye pichi.
Na wenzenu upande wa pili huko zinasemekana bana Girumugisha B2.6 wamefanya comeback ya kibabe.
Wanazoa tu. Huyo yani huyo Girumugisha anamweka kama bosheni. Unajua wale karata tatu wanamweka mshikaji wao. Anajifanya amekula. Wewe ukiwa na hela yako, wewe kumbe sio kula, wanaenda kula hela yako. Na ndio kama walivyofanya. Yaani wamemfanya Girumugisha kama vile karata tatu. Tusubiri, si ndo wanatangaza? Tusubiri.
Na wamefanya comeback.
Yetu macho tusubiri babangu. Kwani shida iko wapi? Wewe na Girumugisha eh? Tusubiri.
Wanasema wamechoka nyie kwenda kuchimba dawa.
Kama wachezaji wa milioni 200 wanadai wa bilioni 2 na pointi watafanyaje? Si ndo watauza klabu kabisa.
Si ndio klabu kubwa ile Shabani.
Tena wachezaji wa milioni 200 wanadai mpaka FIFA. Hadi leo hamjalipa deni. Milioni 200. Hapo mchezaji wa bilioni 2, bilioni 3. Inakuwaje? Si ndo mnaenda jela kabisa. Tusubiri. Mimi sina wasiwasi. Mimi niseme si wanatangaza usajili. Wametuambia kuna mchezaji wamemtoa ligi ya Ufaransa na ndio yale yale akina Gaeli Bigirimana. Gaeli kakataa ligi ya Uingereza kaja Yanga, mwisho wa siku miogo. Na huyo amemtoa ligi ya Ufaransa, una mwingine nimesikia amemtoa ligi ya Ufaransa.
Ligi ya Ufaransa.
Wamemtoa ligi ya Ufaransa. Basi inshallah tuombe Mungu.
Wamejipanga upande wa pili, wanashusha vyuma.
Tuombe Mungu baba, tuombe Mungu. Kwani shida iko wapi? Pichi itaongea. Pichi itazungumza tu.
Ndio hakimu wa yote.
Akina Mwijage. Tusubiri ligi ya.
Shabani, una hamu kuitazama timu yako kesho kwenye michuano ya Kagame?
Yaani kesho natulia tena kwenye TV mapema sana. Tena hapa Patawini naangalia katika mdeo ule pale ule. Na naangalia pale jinsi vijana wangu wanavyoteleza. Na hamu niione timu yangu spidi yake na wachezaji hao ambao walioingizwa wapya watafanya kazi gani. Kuna mtu anaitwa Calypso winga hiyo kutoka South Africa hiyo. Nataka niione inapoteleza pale mbele. Maana ile shughuli ya Libasse na yule Anicet ya ule na Mpanzu watu walikuwa hoi. Sasa tumetia winga mwingine.
Naongeza vyuma
Unaambua kwenye pesa ndio kunapoingia pesa.
kwenye pesa
Pale kulikuwa hamna, kwa sababu hizo winga zote za kutajia msimu jana zimemaliza. Libasse, Anicet, Mpanzu, Bashiru Kibayulo, hao wote wamemaliza ligi hao na tunao. Alafu tumetia mwingine Calypso.
ndani.
Wewe hapo unaona kitatokea nini hapo?
Inasemekana yule bwana amepita naye kama kipanga walioachwa na mama Sanda na Sanda Wena.
Nani? Sijui, kwa sababu Simba hatujataka huduma hiyo.
Hamjataka? Ah, Shabani.
Simba paisha nyinyi waandishi. Simba wachezaji walioenda kuwataka na ndio waliowasajili. Na ndio maana umeona wachezaji wetu, kuna mtu alikuwa na mtu ya Dumbia. Lakini watu wamemfuatilia, wamejua thamani yake, wamemchukua. Sawa. Sikatai Peter Shalulile mzuri. Msimu uliopita kafanya vizuri.
Msimu uliopita alikuwa hapati nafasi.
Kwa sababu kuna watu wamemzidi uwezo kwenye timu. Dumbia kwenye kikosi chake.
Si ligi ya mahali.
Sasa unamsajili mtu kaka benchi hapo yule aloanza umuone mbovu. Tusubiri ligi ianze.
Mnasubiria ligi ianze Shabani.
Tusubiri ligi ianze. Sisi leo Ijumaa na hapa nishashiba biliani. Tusubiri ligi ianze.
Yaumul Juma leo Shabani.
Tusubiri ligi ianze babangu. Mimi sina hata wasiwasi.
Hivi yule mchezaji ambaye usemaji alisema akitambulishwa lazima dunia itasimama.
Subiri wakati ukifika. Mi siwezi kusema. Ila akisema msemaji inatosha.
Inatosha.
Mi siwezi kusema, acha msemaji aseme.
Na mnamsubiria kwa hamu sana huyo mchezaji.
Yaani vibaya mno ndugu yangu, tena vibaya mno, huwezi kuamini. Tunamsubiri kwa hamu kubwa sana.
Na Shabani, tumalize na hili kutokana na namna Simba ambavyo jinsi ilivyo sasa hivi, ukiangalia watu wengi sana wamesifia jezi za mazoezi ambazo Simba Sport Club alizitumia jana, na pia wamesifia jezi za Kagame. Je, hizo jezi zinazoenda kuzinduliwa kule Ngorongoro hiyo tarehe 1 mwezi wa 8 zitakuwa za namna gani? Kama jezi ya mazoezi tu iko vile na jezi ya pre-season Kagame Cup iko vile,
Kampuni inayotengeneza jezi ya Simba sio kampuni ambayo iko Kimanzichana Mkuranga. Diadora.
sio?
Sio kampuni ya Kimanzichana Mkuranga.
Kwani kuna watu wanavaa jezi za Kimanzi chana? Ah, Shabani.
Si zile wanaita nini zile nia.
Nia.
Nia zinatengenezwa Kimanzichana. Hata si Diadora iko Kimanzichana. Itatoa jezi mbovu. Subiri uzi ule bado. Bora ule pre-season ule, subiri uzi wenyewe sasa utoke. Diadora hapo kwa mwamba Jayrutty. Hamna kazi mbovu. Simba wanaga, yani Jayrutty na uhakika kabisa kwa jinsi ya mahaba ya klabu yake. Kwa sababu ile jezi hata mwenyewe atavaa. Sasa wewe unapomuona tajiri atavaa jezi mbovu.
Ile jezi. Hapana.
Subiri uone.
Lazima achukue kitu kizuri.
Lazima jezi itoke mzuri, tusiwe na wasiwasi. Tarehe 1 wanazindua jezi, jezi ya nchi, jezi ya CECAFA.
Hivi Shaban, unaweza kutuibia matilio ya jezi kama umepata bahati ya kuiona hata kidogo?
Mimi sijaona, nitaongea uongo. Ila jezi bora. Jezi bora.
Hujaona alafu jezi bora?
Sijaiona lakini jezi bora. Sababu si kampuni kubwa. Diadora, watu wanaovaa Diadora wote uliza. Vitu vyao mpaka labda hizi za kuvaa mtaani, labda fulana ya kawaida hii nini, vitu vyao vyote quality bora. Hata kwa nini jezi isiwe bora?
Vitu vyote bora.
Diadora, kampuni kubwa.
Salamu alaykum.
Wa alaykum.